Wengi wakionekana kutofurahishwa na hatua ya bei zilivyo sokoni na madukani, wanateta hali kutathminiwa, na hii imeshuhudiwa kote katika mitandao ya kijamii, Wakenya wakieleza hisia zao na kuwa baadhi yao wanakiri kweli maisha yamewakamba koo, wengi hasa wale wa pato la chini katika miezi ya hivi karibuni ambapo bidhaa muhimu zimeonekana kupanda bei maradufu.
Mahindi iko juu sana. Kilo ya mahindi tunauziwa 50, na unajua watu wengi tunakuanga na family nyumbani, kwa hivyo hiyo inakuwa shida. Kilo moja ya nyanya ni shilingi pia 40, na saa hii imepanda sana. Saa hii iko na 100. Vitu zote za kaunti ya Machakos ziko juu. Kwa kweli hata kukijitoa mtu mmoja mmoja atembelee atakuta vitu za huko kwetu iko juu sana.
Wengine wakioji ni wakati sasa serikali za ngazi zote kuitika mwito huu wa Wakenya wanaoonekana kuomba haki kwa kuendesha kampeni #LowerFoodPrices, kumaanisha bei ya chakula ishushwe.
Serikali na viongozi wetu ambao tena tumeshawachagua, MPs, MCAs, governors, waangalie maneno ya gharama ya juu.
Hata tukinunua vitu bei rahisi, unapata wateja hawako wa kununua hizi vitu vyetu tunauza vyakula. Kwa mfano hata saa hii unakuta kama ndoo ya viazi tunauza 600. Ukiuza 600 inabidi ungawe mara mbili. Mteja wa kwanza akuja anunue ya 300, mwingine anunue ya 300. Pia kitu kingine ni cabbage. Tunauza mpaka zingine zinaanza kuoza. Tunanunua zikiwa fresh, lakini tunauza na sio tunauza bei kali, tunaweka kama ni faida ya shilingi 2, 3, 5. Unapata biashara iko chini sana kulingana na siku hizi.
Wanahoji kuendelea kwa hali ilivyo kwa sasa kutaathiri huduma zingine muhimu kama vile elimu, uchukuzi, matibabu, baadhi ya zingine, na serikali ina jukumu la kufanya.
Siku hizi tumepigwa sana kwa sababu mafuta iko juu. Hakuna siku mafuta ishafika 130. Kwa hivyo mafuta iko juu sana na inasababisha hata bidhaa za soko kupanda juu kama mahindi, kama maharagwe, kama viazi ziko juu sana kabisa. Kwa hivyo mafuta imechangia pakubwa gharama ya maisha kwenda juu. Pia mbeleni mafuta ilikuwa gasi ilikuwa inatoka 950 shillings. Saa hii imepanda mpaka 1200, increment of almost 300 shillings. Hiyo gharama iko juu sana. Kwa hivyo tunaomba serikali iangalie hiyo matatizo juu hata ukiangalia kwa supermarket zetu ile mafuta ulikuwa unanunua 900, saa hii ni 1600. Iko juu kabisa kabisa, na watu wanalia kazi, watu wanalia hakuna kazi na gharama inaendelea kupanda juu. Watu wanalia mambo ya fees na gharama inaendelea kupanda juu. So tunaomba serikali at least, sijui ni nini, kwa sababu tukikuja msimu wa siasa hizi vitu tunaona zikipanda bei, na tunajiuliza hao viongozi tunapigia kura pale juu, president, governors and those people, kama gharama itaenda juu sasa hivi, je, tutaweza kuwachagua vipi? Kwa sababu hatuoni mtu wa kututetea.
Hali hii imekuwa tete kwa muda wa miezi mitatu sasa, na wanapendekeza kuwe na mikakati ya kujumuishwa kwa wananchi hatua kama hizi zinapopigwa, kwani mwananchi ndiye wa kuathirika zaidi.
Pia wakati huu kama wakati huu wa siasa, unaona mtu anatembea, anakuja anatoa pesa, anagawia watu. Hizo pesa kwa nini hiyo pesa watu wasijifanyie kazi, pesa iwachiliwe, watu wafanye kazi, kila mtu ajinunulie chakula, sio kuletewa pesa kama wakati huu wa siasa. Na wao sisi tusimame kindete, tuombe Mungu tuchague viongozi ambao wanafaa, kwa sababu hatuwezi kuwa tunachagua kiongozi tunakaa miaka 5 anakuja tena anabeba 200 ama 100 ama 50. Hiyo ni kutumika vibaya.
Quinton Musyoka, Undugu TV.